Vipi? Hongera sana kwa mapambano, karibu sana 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 sana, kama ambavyo imekuwa desturi yetu kwa ajili ya kujifunza, na leo tutakuwa tukiangalia somo la sita katika day 6. Leo tutakuwa tukiangalia somo la sita katika day 6. Nikukaribisha sana sana sana, hongera sana kwa kutenga muda wako na kuendelea kufuatilia masomo ambayo yatakuingiza majira mapya kiushindi, masomo ambayo yatakufanya usiweze kurudia makosa ya wakati uliopita, uingie ukiwa na ufahamu. Unajua tumekuwa ni watu ambao tunaamini kitu ambacho hakina njia. Mambo yatakaa sawa tu, yanakaaje sawa rafiki yangu? Okay, nikutie moyo kama umekuwa ukifuatilia na umeweza kufikia siku ya leo day 6, bila kujali ni changamoto gani umekutana nazo. Unajua moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo ipo ni watu kuanza vitu alafu wanashindwa kumalizia. Yaani unaanzisha kitu lakini unashindwa kumalizia. Kwa hiyo ukiona mpaka leo katika mwendelezo wa siku 10, unajua kwa nini tunaita siku 10? Yeah, unaweza kufuatia masomo ndani ya muda mchache, lakini kumbuka somo la siku moja linakuwa lina vipengele vingi. Kwa hiyo kufuatilia, kusoma, kuandika, kufikiri, kutafakari, ndio maana tunaita ni siku moja. Na kama kweli unataka kubadilisha maisha yako lazima utoe muda wa kujifunza. Yaani sio ombi, sio hiari. Hata kama una pesa kiasi gani, lazima utoe muda wa kujifunza. Yaani sio ombi. Kwa nikupongeze na nikutie moyo kwamba umechagua fungu jema na uko sahihi kabisa kuendelea kufuatilia. Leo tutaangalia day 6, tunaangalia somo la sita, tunasema kwamba hasara kwenye kuku hazitokani na bahati mbaya, bali kukosa mfumo. Hasara katika mradi wa kuku haitokani na bahati mbaya, lakini inatokana na kukosa mfumo. Okay, hasara ni moja kati ya tatizo ambalo limekatisha tamaa watu wengi sana. Unajua utavumilia vitu vyote, lakini ukishafika kwenye pointi ya hasara sio rahisi kuweza kuvumilia. Mtu atakutia moyo, atakutia moyo, lakini kama unapata hasara hautamsikiliza. Na hasara ni moja kati ya kitu ambacho kimekatisha tamaa watu wengi.
Okay, hapo iko sawa. Naomba nipate kujua kama iko sawa alafu tuendelee. Naomba kujua kama iko sawa, sauti ilikuwa imekata na nilikuwa nimeona pia huku. Nashukuru kwa kunikumbusha. Sasa mnijibu hapo chapchapu ili tuweze kuendelea. Na mambo mengi sana ya kudiscuss. Okay, sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba tumepata changamoto katika mradi. Sasa kitu ambacho ni kosa, watu wengi wanatafuta mchawi. Duka nilokuwa nimenunua vitu limenisababishia haya. Unajua mfanyakazi wangu kanisababishia haya. Aina ya mbegu niliyofuga ndio sababu ya mimi kufika hapa. Soko limeniangusha. Ya tumekuwa tunatafuta nani kasababisha, nini kimesababisha, lakini sisi tunajiondoa kwenye okay, umenielewa? Okay, kwa tunasema hivi, watu wengi hawafeli kwenye kuku, wanafeli kwenye uendeshaji wa mradi wa kuku. Watu wengi hawafeli kwenye kuku, wanafeli kwenye uendeshaji wa mradi wa kuku. Yaani ule mchakato, kuku hana shida. Ule mchakato wa kuendesha huo mradi mpaka uweze kutokea, hapo ndio kwenye shida. Sasa katika somo hili tutakuwa na sehemu tatu. Katika somo hili la sita tutakuwa na sehemu tatu au tutakuwa na part tatu. Part ya kwanza tutaangalia uongo ambao umewaangamiza wafugaji wengi. Kuna uongo ambao umewaangamiza wafugaji wengi. Tutaangalia huo uongo ni wa namna gani. Lakini part 2 tutaangalia mfumo unaoweza kukupa cash flow. Hapo ndio tutaanza kuzungumzia pesa iko wapi. Pesa iko wapi kwenye mradi wa kuku, ndio tutaanza kuzungumzia kwenye part 2. Kwa hiyo kama umekuwa serious na unafuatilia, basi ongeza jitihada zaidi. Na part 3 tutaangalia, je, uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo. Hizo ndio sehemu tatu ambazo zitatusaidia kuweza kujibu somo letu la siku ya leo kwamba hasara kwenye mradi wa kuku hazitokani na bahati mbaya, bali zinatokana kwa kukosa mfumo. Okay, wacha tuanze na part 1 ambayo ndio somo letu la sasa hivi. Tunaangalia jinsi uongo unavyokuangamiza kama mfugaji. Kuna aina fulani ya uongo ambao umeuchukulia kama kweli. Yaani kuna uongo ambao wewe umeuchukua kama ndio ukweli. Umejiaminisha, lakini baada ya kujiaminisha unaendelea kupata hasara, lakini unafikiri kwamba kilichosababisha hiyo hasara ni cha kweli. Sasa mimi nakwambia ni uongo. Sasa ni kitu gani hicho? Wacha tuangalie. Tunasema siku zote tambua unawajibika kwa kila kinachotokea kwenye mradi wako. Mimi na mentor wangu mmoja amekuwa anapenda kusema you are responsible for the outcome of your life. Yaani kwa vyovyote utakavyojieleza, utakavyoona, atakwambia tu you are responsible for the outcome of your life. Yaani sasa hivi hakuna anayewajibika, anayehusika na wewe kutokuwa na maisha ambayo unayataka. You are responsible for the outcome of your life. Yaani unawajibika kwa kila matokeo katika maisha yako. Sasa basi, tunasema lengo la sehemu hii ni kukueleza ukweli. Rafiki yangu, lengo la sehemu hii sio kukubembeleza. Lengo la sehemu hii sio kukutia moyo, ni kukuonesha bwana, tumefeli hapa kwa sababu ya hapa. Na hiki ambacho unajiaminisha wewe ni uongo. Very simple. Kwa ndugu yangu, jiandae kisaikolojia kuupokea ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani lazima tuambizane ukweli? Ni kwa sababu tusipoambizana ukweli, tutaendelea kupoteza pesa, tutaendelea kupoteza muda na tutaendelea kuua ndoto za wafugaji wengi. Kwenye maisha kuna vitu viwili vya muhimu sana ambavyo lazima uvizingatie. Kuna kitu kinaitwa right direction, yani mwelekeo sahihi, na kuna kitu kinaitwa speed. Sasa angalia kosa ambalo linatokea. Watu wengi wana spidi kali kwenye mwelekeo usio sahihi. Unajitahidi kukimbia, lakini kadri unavyokimbia ndio unazidi kupotea zaidi. Kwa sababu gani? Kabla ya kutafuta kasi, kabla ya kutafuta spidi, tutafute kwanza direction.
Tutafute kwanza mwelekeo. Huu ni mwelekeo sahihi? Kwa sasa tusipoambizana ukweli wa hiki ambacho tunakifanya, na tuna ndoto, tuna hope, tuna tumaini la kupata matokeo makubwa, tuna ndoto ya kubadili mradi wa kuku kuwa kazi. Sisi kwenye Kuku Uchumi tuna slogan ambayo inasema Kuku Uchumi, ufugaji ni ajira. Au unasema badili ufugaji kuwa kazi, badili ufugaji kuwa biashara. Sasa inakuwaje biashara wakati tuna kasi kwenye wrong direction? Inakuwaje kuwa biashara? Haiwezi kuwa biashara wakati tuna kasi, tunakimbia kwa spidi kwenye mwelekeo usio sahihi. Kazi ya kwanza kabisa ukitaka kufanikiwa, tafuta kwanza mwelekeo. Tafuta kwanza mwelekeo. Ukishajua huu ndio mwelekeo sahihi, sasa anza kutafuta spidi. Kitu kingine ambacho kilibadilisha maisha yangu kwenye biashara ni kwamba biashara inapita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza unajitafuta. Na eneo la kujitafuta unatafuta kwanza formula ya biashara yako, formula ya kazi yako. Kwa nikwambie siri moja. Katika kuendelea kujifunza kuhusiana na mradi wa kuku, kuku ana mambo mengi sana ambayo hata tukifanyaje huwezi kuyafanya kila yote. Nakuja kuangalia huko mbele. Mimi nimemdefine kuku ana biashara 20. Kama ukifanya biashara nyingi kwenye kuku ni 3. Na zenyewe huwezi ukafanya kwa pamoja. Kitu ambacho watu wengi hawataki kusikia. Mimi kwa ujanja wangu wote nilionao kwa miaka zaidi ya 10 nimefanya biashara 3 tu za kuku. Na zenyewe sikufanya zote kwa wakati mmoja. Nilijipatia muda nikafanya chache, baadaye nikaja nikafanya zingine. Na bado siwezi kuzimudu biashara zote 20. Sasa biashara iko hivi. Biashara kabla hujatafuta kasi, inabidi utafute kwanza direction. Sasa tunasema hivi, biashara inapita kwenye phase 3. Phase ya kwanza ni kutafuta formula. Direction ni formula. Kwamba mimi sasa nimejiaminisha na ninaamini hakuna greda, hakuna winch litakalonitoa kuhusiana na jambo hili hapa. Yaani leo mimi kuhusiana na mradi wa kuku kuna mambo yangu ambayo mimi naamini mwenyewe. Hata ukiniambia sijui kimekwenda, kimerudi, atakuja. Nasema ndugu yangu, hebu stick na kitu ambacho unakiamini wewe. Kwa sababu ya experience, kufanya kazi na kushindwa, kupoteza, kwa imefika point sasa kusema kwamba hii ndicho ninachokiamini, hiki ndicho ninachokishika. Sasa hiyo ndio tunaita formula. Baada ya hapo ndio uende kwenye hatua zingine sasa za kuscale. Kuscale sasa ndio kufanya katika ukubwa. Ndio hapo tunazungumzia mambo ya kasi. Sasa kabla hujafika huko inabidi utafute kwanza direction. Usiende kwenye kasi kabla hujafika kwenye direction. Una haraka ya kwenda wapi? Aliyekuambia mafanikio ni ya chap chap nani? Mafanikio hayatokei kwa chap chap. Mafanikio yanatokea kwa utaratibu. Usipofuata utaratibu, badala ya chap chap ya kuendea kwenye mafanikio itakuwa chap chap ya kukumaliza. Okay, kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni kwamba lazima tuambizane ukweli, kwa sababu tusipoambizana ukweli na usipoukubali ukweli, usipoubeba ukweli, unajua sisi ni watu wazima ambao tumeshapita kwenye mambo mengi, tushajuta mambo mengi, tushakosa. Kwa nini tuje tutiane moyo kwenye vitu vingine tena ambavyo tunajua kabisa vinatupoteza? Sio, haifai. Usipojua ukweli utapoteza pesa, utapoteza muda, utaua ndoto. Na watu wengi wameua ndoto zao kwa sababu ya kutokujua ukweli. Mimi nimeshuhudia watu wengi wamepoteza pesa nyingi sana, nyingi mno, mpaka unasema Mungu wangu, kwa sababu ya kutokujua ukweli. Na watu wa marketing wanatumia sana hiyo kama trick ya kuchukua pesa kwa watu wengi, hususan kwenye kuku. Mtu anakuambia ukifuga kuku wengi ndio utapata faida ya chap chap. Faida ya chap chap wapi? Faida haitokani na kufuga kuku wengi. Faida inatokana na kuelewa unafanya nini. Nakumbuka mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Aisha 2017. Alikuja darasani analalamika kwamba kwake wafanye vizuri.
Nikamwambia okay, hebu tueleze kuku wako hawafanyi vizuri kwa maana ipi? Akatuelezea kwamba aliuziwa kuku, alivyouziwa kuku akaambiwa kwamba aendelee kuwalisha chakula, walikuwa kwenye stage ya grower, mpaka aone yai ndio abadilishe chakula. Wakati analalamika kuku wake wana miezi 9 hawatagi. Akasema hey, yaani uliambiwa kuku aendelee kula grower mpaka aone mayai? Ndio nilivyoambiwa na mimi ndio naendelea kulisha. 9 months hakuna hata yai la dawa. Okay, tukasema anyway, hatujui kwa nini umeambiwa hivyo, lakini hatujui kwa nini umeambiwa hivyo, lakini jambo la msingi ni kwamba kuku wanalishwa kwa utaratibu na kwa umri wao. Ndio maana kuna kitu kinaitwa starter, kuna kitu kinaitwa grower na kuna kitu kinaitwa layers. Okay, tukaongea naye, tukamwelekeza kuku wako wanatakiwa kwa level hiyo, kwa umri waliofikia wanatakiwa wale layers. Baada ya wiki 2 kuku akaanza kutaga. No, ilikuwa wiki kama siku 10 hivi, kuku akaanza kutaga. Akashangaa na akaingia kwenye program zetu. Uongo. Aliaminishwa uongo. Sasa rafiki zangu, tudiscuss uongo ambao watu wengi wameubeba kama ukweli. Watu wengi wameubeba kama ukweli. Tutaangalia sehemu 5 ambazo watu wengi wamedanganywa na wamejidanganya. Inawezekana umedanganywa au umejidanganya mwenyewe, au sio? Yes. Na pamoja, watu wamejidanganya kwamba kuku ni bahati nasibu. Kuku ni bahati nasibu. Sikiliza, mradi wa kuku sio betting. Mradi wa kuku ni biashara. Kuna tofauti kati ya biashara na betting. Kuna tofauti kati ya biashara, kuna tofauti kati ya business na gambling. Sasa biashara ina taratibu zake, gambling ni kubahatisha. Sasa mradi sio kubahatisha, na huu unaweza kuwa ndio uongo mama wa uongo wote ambao tutaangalia. Ah, mradi ni bahati bwana, sina mkono wa kufuga. Ulishasikia hiyo kitu? Ndio nakwambia sina mkono wa kufuga. Au mwingine anakuambia ah, nina mkono wa kufuga. Achana mambo ya mikono. Kwa nini huu ni uongo? Kwa nini ni uongo? Namba moja, unamfanya mfugaji asijipange. Ukishaanza kuingiza mambo ya imani za hii, unajua sina mkono wa kufuga, sijui kitu gani, inakufanya ujipangi. Inakufanya mfugaji usijipange. Huo ni uongo. Mradi wa kuku sio bahati. Ngoja niwape hii story itawasaidia. Iko hivi. Sasa hivi dunia tulionayo inaendeshwa kwa hisia. Inaendeshwa kwa hisia. Dunia tulionayo inaendeshwa kwa hisia. Sasa badala ya watu waweze kutuambia kitu gani cha msingi tufanye, watu sijui wameshaona tuna mastresi, wameshaona kwamba sijui sio watu tunaofikiri. Kamari ziko hivi sasa hivi. Sasa iko hivi, siku zote kwenye maisha ukiona mtu amepata sasa hivi na akapata tena kesho na akapata kesho kutwa, hiyo sio kamari, hiyo ni formula ya maisha, kwa sababu kamari haina formula. Kitu chochote ambacho kinakupatia leo na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, hiyo ni formula, ni mfumo, ni formula, ni kanuni. Kwa maanake ni kwamba kitendo cha kusema kwamba hii ni kamari, maanake haina kanuni, yaani hakuna chochote cha kuzingatia, wewe tu twende twende. No, sio. Sasa ukijiweka kwenye huo uongo, ukajivalisha hicho kiatu cha huo uongo kwamba mradi wa kuku ni bahati, hautajiandaa. Hautajiandaa. Namba mbili, utakufanya ukubali hasara mapema. Hasara zinatokea, unasema Sasa nitafanyaje sasa? Ndio hasara zimeshatokea. Sio sahihi. Kitu kingine, unaua uwajibikaji, responsibility. Unajua kamari haina uwajibikaji. Hamna maana yoyote ya kupambana hapa. Kuna atakayepata, kuna atakayekosa. Hapana, inaua responsibility. Usikubali huo uongo kwa kumeza. Ukikumeza huo uongo, umeisha. Sasa unajuaje kama huyu mtu anaamini hivyo? Au wewe unajivalishaje hicho kiatu cha kwamba inawezekana uongo umekutafuna, inawezekana uongo uko nao kwenye mindset yako, yaani ndio unakuendesha. Unajuaje kama, unajua kuna wakati unaweza kawa unaishi kwa uongo ambao uone kama ni uongo kwako. Unajuaje? Mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, huna ratiba thabiti. Hauna ratiba yoyote kuhusiana na projekti yako. Kama hauna ratiba, ujue unaishi na huo uongo. Cha pili, hufuatilii uzito wa kuku. Yaani wewe kila siku tu unalisha, lakini hamna kitu unafuatilia kwamba hivi kuku anaongezeka au vipi. Ndio wanasema inabidi uwe na mzani kwenye shamba lako. Mzani sio tu wa kupimia chakula, lakini pia kupimia kuku. Haufuatilii. Kitu kingine, hauna rekodi za gharama, hauna data manake. Kama hauna data, unafanya kama unafanya kamari. Kama hauna data, ina maana unafanya kama unafanya kamari. Kitu kingine, hauna rekodi za vifo. Hauna rekodi za vifo. Hayo ni mambo ambayo ya kurekebisha saizi uhame kutoka kwenye kuishi kama bahati, anza kuishi kama project, anza kuishi kama mradi. Kwa sababu bahati ni kisingizio cha mtu asiye na mfumo. Bahati ni kisingizio cha mtu asiye na mfumo. Yaani hauna mfumo. Ni bahati, huna mfumo. Sasa basi, kuku wanakula kwa ratiba. Kuku wanakula kwa viwango, maanake kwa vipimo. Lakini pia kuku wanaugua kwa dalili. Kuna dalili zimetokea zinatuonyesha kabisa kuku anaenda kuumwa. Yaani hapa tunapoenda kutokea kuku anaenda kuugua. Kuna dalili zinaonekana. Lakini pia kuku wanauzwa kwa wakati sahihi. Huwezi kuuza tu muda wote. Niliwapa mfano nafikiri kwenye masomo yaliyopita kwamba kuna jamaa hana mikakati ya soko. Kuku ameshafika wa kuuza, akaenda sokoni. Alivyoenda sokoni, wazee wa kumpokea sokoni wakamwambia, akataka kuuza 20,000, 25,000. Wakamwambia hamna 15,000, 20,000. Akakataa. Wamezungushana pale, akachukua kuku wake kwenye kenta akarudi nao nyumbani. Baada ya miezi mitatu baadaye akaja kuuza 15,000, 15,000 kila kuku. Kuku amekula, haujui kuku aliingia lini, wanatakiwa watoke lini. Sasa hiyo haiko sawa. Lazima ujue kabisa naingiza kuku leo, baada ya zikifika sikukuu, ni Pasaka, ni Krismasi, ni mwaka mpya, nitawauza. Lakini unakuwa umeshapiga mahesabu kwamba katika muda huu nitapata faida au vipi. Hiyo lazima ujue. Kwa hiyo rafiki yangu, mradi wa kuku sio bahati, ni mfumo. Mradi wa kuku ni biashara. Bahati haina vitu viwili, haina mfumo, haina nidhamu. Biashara inahitaji mfumo, inahitaji nidhamu. Lazima uwe na mfumo kuhusu biashara yako ya kuku, lakini uwe na discipline kwamba mfumo ni kujua ninafanya nini. Nidhamu manake ni kufata ambacho najua kwamba natakiwa nifanye ili niweze kufikia mahali fulani. Huo uongo namba moja. Uongo namba mbili. Uongo namba mbili. Nikipata dawa nzuri niko salama. Nikipata dawa nzuri niko salama. Yaani mtu anawaza dawa tu kila wakati. Kwa nini uwaze kuhusu dawa? Hivi dawa gani ya kuku inamponya kuku chapchap? Ili weje? Kwa nini uwaze kuhusu dawa? Ndio nauliza swali kwamba hivi dawa gani ambayo inafaa sana ambayo yenyewe yani ni kiboko? Ndio nauliza dawa ya kiboko ya mafua ni dawa gani hivi? Dawa ya kiboko ya typhoid, kuku wana labda ni coccidiosis, ni dawa ipi hiyo ndio kiboko? Kwa nini uwaze dawa? Kwa nini uwaze kuhusu dawa? Tunasema huu ni uongo, umeua kuku wengi kuliko magonjwa yenyewe. Yaani ugonjwa wa kuwaza kwamba ukipata dawa nzuri uko salama, umeua kuku wengi kuliko magonjwa yenyewe. Kwa sababu gani? Tatizo kubwa, wafugaji wanasubiri kuku waugue ndipo waanze kumhangaikia kuku. Hilo ndio tatizo kubwa.
Mtu anasubiri kuku augue, mfugaji anasubiri kuku augue ndipo aanze kumhangaikia. Maanake anataka atumie dawa kama kinga, atumie dawa kama kinga. Kitendo cha kutumia dawa kama kinga ndio kinachopelekea anaharibu kabisa ule mradi wake kwenye ishu ya magonjwa. Dawa ni tiba, kinga ni kudhibiti kabla magonjwa hayajatokea. Sasa maanake anabadili dawa kama chanzo, yaani anafanya kwamba dawa ndio sababu kubwa inayopelekea mradi wake uendelee kupotea. Anasahau kwamba kuna chanzo kimepelekea magonjwa. Badala tuhangaike na dawa, kwa nini tusihangaike na chanzo kilichopelekea magonjwa? Yaani pointi ya msingi ni kwamba badala kuanza kuhusiana na dawa ipi ni nzuri, dawa ipi ni kiboko wa mafua, lazima tujiulize kilichopelekea mafua ni nini. Nakumbuka 2019 tulipata mwanafunzi wetu mmoja, of course ilikuwa tumemuuzia kuku. Sasa tuliacha baadaye, sisi watu tumuuziage kuku mtu ambaye sio mwanafunzi wetu. Tuliachaga hiyo biashara. Tuliona ni biashara ya yani haina hata kichwa wala miguu. Kwa nini? Unamuuzia mtu kuku hajui chochote kuhusiana na mradi wa kuku. Atakachokuja kusema ni kwamba kuku wako wanakufa sana. Simple. Kuna saa huwa anaingia kwenye hizi makampuni ambayo anauza vifaranga, anauza nini. Unaangalia zile comment zao. Ambako unaweza unasema hii biashara gani? Comment hasi tu. Wanasema don't share your big dream to small mind. Usishare ndoto yako kubwa kwa watu wenye akili ndogo. Unaweza kuwa unazalisha quality vifaranga vizuri kabisa, kuku wazuri kabisa. Nani umempa? Nani umempatia? Sasa iko hivi. Tulimuuzia yule bwana vifaranga safi kabisa. Baada ya wiki moja akasema vinakufa. Vinakufa tena. Haya, sawa. Tukampa recommendation ya dawa ya kutumia. Maana issue ilikuwa ni mafua. Tukampatia. Tukasema baada ya siku 4 tuambie maendeleo yake. Baada ya siku 4 anasema ndio vinakufa zaidi na kuku hawaponi. Kaambia okay, turekodie video tutumie. Akatumie. Sasa tukasema hapo unafuga kuku, unafuga samaki au bata? Alikuwa amening'iniza chombo cha maji, amening'iniza hivi. Kuna vile vyombo fulani vya vyekundu unaning'iniza. Sasa wale kuku kila akiwa anakunywa maji, kile chombo kinanesa. Kikinesa maji yanamwagika. Hata uwapatie dawa gani, kuku wako hawatakaa wapone. Kama kuna unyevunyevu, kama kuna unyevunyevu, kama kuna mrundikano wa kinyesi kwenye banda, hawezi kupona mafua. Hawezi kupona mafua. Sasa kilichotokea, tuliambia sikiliza, rekebisha kwanza mazingira, hicho chombo seti hivi na hivi na hivi. Baada ya siku 4 hakuna mafua tena. Sasa unajiuliza kwamba nikipata tu dawa nzuri niko salama. Ukipata dawa nzuri uko salama kivipi? Wakati chanzo haujakishughulikia, unataka kutibu matokeo. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba ukilazimisha kupambana na madawa, ukakataa kutafuta vyanzo, cha kwanza kabisa kinga ya mwili wa kuku itashuka, na kuku wakishaingia kwenye ile addiction ya madawa, yani wakiendelea na madawa na madawa na madawa. Naomba kama sekunde moja hivi, usiondoke, sekunde moja tu. Nafikiri tuko sawa, tuendelee. Okay, ukishamlazimisha kuku na madawa, yani akaona kinga yake inashuka, kila wakati anatumia dawa, kila wakati anatumia dawa, anakuwa sugu wa dawa. Hiyo ni madhara ya kwanza. Namba mbili, magonjwa yanajificha. Yaani kuku anakuwa sio anapona, lakini tu ule ugonjwa umefichwa na dawa. Baada ya muda anaibuka tena.
Au unaweza kukutana na vile vifo vya ghafla. Kuta tumeingia kwenye banda, kuku amekufa. Ujue mbona amekufa, alikuwa na dalili? Kwa sababu ndio hiyo. Dawa tunasema ni breki ya dharura. Dawa ni breki ya dharura. Lakini mfumo wa afya ni injini ya maisha ya mradi. Hiyo point iandike yenyewe mnayependa kuandika. Dawa ni breki ya dharura. Okay, kuku ameugua, tutafuta dawa, lakini sio jambo la kutegemea. Tunasema lakini mfumo wa afya ndio injini ya maisha ya mradi. Sasa mfumo sahihi ni upi? Mfumo sahihi ni upi? Chanjo kabla ya ugonjwa. Namba 1, chanjo kabla ya ugonjwa. Namba 2, lishe kabla ya udhaifu. Lishe kabla ya udhaifu. Namba 3, usafi kabla ya maambukizi. Ukiweza kufanyia kazi hayo mambo matatu, utakuwa umefuta huo uongo. Uongo namba 3, nitaanza kidogo kidogo ili niepuke hasara. Nitaanza kidogo kidogo ili niepuke hasara. Wanasema huu ni uongo uliojificha kama busara. Siku zote issue iko hivi. Ngoja nianze na 50 kwanza nijaribu nione. Nianze na 50 nijaribu nione. Sikiza hiyo statement. Nianze na 50 nijaribu ili nione. Nisije nikapata hasara kubwa. Sasa sikiliza. Hasara kubwa au hasara haitokani na kuanza kidogo. Hasara inatokana na kuanza kwa utaratibu. Swala umeanza kidogo, umeanza kikubwa, kama hauna muongozo ni wale wale tu. Sasa ndio point ya msingi. Ngoja nianze tu kidogo kidogo. Nikishaona kama niko sawa, baada ya hapo nitaendelea. Hasara inatokana na vitu vitatu vikubwa, vinne. Namba 1, kukosa mpango wa siku 90. Unaanza kidogo na au kukua kwa 50 unaoita. Unaelewa ndani ya siku 90 kuna bidii wahudumiwaje. Ukishakosea mpango wa siku 90, huo mradi lazima upotee. Huo umeanza na 50, umeanza na 100, umeanza na ngapi? Unajua kuku wako ndani ya siku 90 inabidi watunzwaje, kwa sababu ndani ya siku 90 kila siku, kila wiki kuna kitu gani cha kufanya kwa kuku wako. Ukikosa mpango wa siku 90 umeisha. Namba 2, kukosa mtu wa kukuongoza. Hakuna mahusiano kati ya kuanza kidogo na kurekebisha makosa. Jambo ni kwamba hauna mwongozo wa kitu ambacho unafanya, utafeli tu. Kwa namba 2, kukosa mtu wa kukuongoza. Namba 3, kukosa jamii ya hamasa. Siku zote lazima uwe na community ya watu ambao wanakutia moyo na kuhamasisha, utafanya vizuri. Kama hapo tuko na jamii ambayo tunafundishana, tunakutana, tunaelekezana, unaondoka zako hivi. Unaweza ukaja ukauliza kitu, maisha yakaendelea. Sasa hii tunaita ni general community, jukwaa la ujumla. Sasa unahitaji kuwa na jukwaa ambalo linaendana na mlichokubaliana. Hapa hatujakubaliana chochote, ni mimi tu nimeintroduce jambo langu, nyinyi mnakuja kunisikiliza. Wangapi mmekubali kwamba tuko pamoja na tunataka tufikie malengo fulani? Hatujakubaliana. Mimi nimeintroduce kitu changu, mmekuja kuniunga mkono, lakini hatujakubaliana. Kuna tofauti ya kuja kuungwa mkono na kukubaliana. Hayo ni mambo mawili tofauti. Hii ni Instagram, ni YouTube, kila mtu anaweza kaja akaangalia. Okay, amesemaje leo? Okay, sawa sawa. Leo jamaa na jambo gani? Okay. Simple. Tumekubaliana, maana yake tumenia pamoja kwamba sasa rafiki yangu tumeamua tutembee pamoja, tufikie malengo ya kutengeneza kipato fulani kwa muda fulani. Sasa kuna jukwaa, kuna jumuiya ya watu ambao wamekubaliana. Wale watu ambao wamekubaliana sasa wote mnatembea katika njia moja. Maanake kuna mwongozo ambao unapitia na kuna feedback za kutoa, kuna ripoti za kutoa, kuna tathmini za kufanya. Hivi bado tunaenda sawa? Tulipofikia tutafika tunapotaka kufika? Kuna sehemu tumekwama? Okay, yeah, tumekwama. Kuna kupima kwamba tumekwama kwa sababu kuna kujua kwamba hapa sio sehemu ambayo nitakiwa nifikie. Sasa kama hayo hayapo, hayajulikani, manake sio jumuiya ambayo mmekubaliana. Kwa upande wetu sisi tuna program za wanafunzi ambao wamekubaliana, tumekubaliana.
Anapewa mwongozo na tunafuatilia mwongozo kujua kwamba utafikia hapa. Sasa kukosa jamii ya hamasa, kukosa jamii ya hamasa, hilo ni jambo lingine. Kitu kingine, kukosa ratiba ya maamuzi. Maamuzi yana ratiba. Ikifika muda fulani inabidi nifanye hiki, ikifika muda fulani inabidi nifanye hiki. Nisipofanya manake nitakosa. Hayo yote yanapelekea ushindwe kufikia malengo. Sio kwamba nianze kidogo na kuku 50. Kuna kuanza kidogo baada ya kupata mwongozo na kuna kuanza kidogo kibubububu. Tunachokizungumzia hapa ni kufikiri na kuamini kwamba labda nikifanya kidogo ndio nitafanikiwa. Vile vile tu kufanya hicho kidogo ambacho nafanya bila mwongozo bado ni kupoteza. Huo ni uongo namba 3. Uongo namba 4, nikijenga banda mengine nitajifunza njiani. Nafikiri ni uongo mkubwa sana huu. Nikijenga banda mengine nitajifunza njiani. Okay. Iko hivi. Matokeo yake ni nini? Banda linajengwa vibaya, ventilation ni mbaya, yani mzunguko wa hewa unakuwa haueleweki, joto linaua taratibu kuku wako, joto limezidi. Haya, mtu anaweza kujiuliza maswali baada ya kuku kuanza kupumua kwa shida, kwa sababu issue imekuwa hivi, ni kwamba uongo unaanza kabla ya kuku hawajafika. Kwa mwisho wa siku banda utajenga, banda limejengwa vibaya, hakuna ventilation, kuku amesongamana, joto linaanza kuwaua taratibu. Sasa hasara zikianza kutokea ndio unaanza kujiuliza maswali. Kwa nini kuku anapumua kwa shida? Vifo kwa nini vinatokea? Baada ya muda hasara. Sasa utaratibu unatakiwa kuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe form ambayo inatakiwa kuwa. Cha kwanza inabidi cha kwanza unaanza na mpango. Cha kwanza ni mpango. Cha pili banda. Alafu cha tatu sasa ndio naita kuku. Kwa step inabidi ndio hivi. Ya kwanza ni mpango, ya pili banda, ya tatu kuku ndio wanaingia. Sio banda kisha kuku. Ukifuata hivi matokeo yake ni nini? Panic. Simple. Labda nirudie hii formula. Jambo la kwanza inabidi uanze na mpango kwanza. Unaita strategies. Mpango. Mpango maana yake ni nini? Mpango maana yake ni njia ya kupita ili niweze kufikia na kutaka kufika. Katikati ya njia ndio tutakuwa tumejadili kwamba okay, kulingana na malengo tulionayo, kulingana na ndoto tulionayo, tutafute kuku wa aina fulani. Na hao kuku wanahitaji sifa ya banda lenye sifa zifuatazo. Baada ya hapo tumeshawajua, tutawaleta. Sio tutafute banda, tukishamaliza banda tumemaliza. Uongo huo. Baada tukishatafuta banda tutatafuta kuku. Matokeo yake utapaniki kwa sababu utaleta kuku ambao hawaendani na banda. Ukishaleta kuku ambao hawaendani na banda, matokeo yake ni nini? Very simple. Huo ni uongo namba 4. Uongo namba 5. YouTube inatosha. YouTube inanitosha. Okay, tuna advantage kwenye kizazi hiki cha taarifa, kina source nyingi sana za information. Kwenye kizazi ambacho tuko nacho, lazima tumshukuru Mungu kwamba tuna vyanzo vingi vya taarifa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kabla ya YouTube na teknolojia tulionayo, kulikuwa kuna Kuna kitu kinaitwa library, maktaba. Maktaba ni source ya information. Maktaba ni chanzo cha taarifa. Unaweza ukaenda kule ukasoma. Okay. Mimi hapa pembeni yangu hapa nina library ambayo ina vitabu vingi sana. Kwani kwa kuwa na library ndio sina walimu? Kwa kuwa na library siendi shule? Hapana. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba tumepata ulimwengu ambao unatupatia taarifa. Vyanzo vya taarifa vimekuwa vingi. Lakini hili ndio nataka likukae kwenye akili yako. Usitumie YouTube, sio kitu kibaya, lakini sio chanzo cha wewe kupata taarifa. YouTube sio tegemezi la wewe la kupata taarifa, ila inakuwa kama ziada. Hata tukiwa tunajifunza tunaambia kuna vitabu vya kiada na vitabu vya ziada. Kwa vyanzo tulivyonavyo vya taarifa ambavyo vinaibuka kulingana na karne tulionayo, vile ni vya ziada, vile vinajazia, vile vinakupa mwanga zaidi wa kitu ambacho tayari una msingi nacho. Mbona vinadanganya vingi tu ukiingia YouTube huko? Sasa hii hapana. Hii hapana hii. Lazima uwe na mwongozo kwanza, alafu vile vinafanyika vinakusaidia. Kwa nini nasema hivyo? YouTube haijui mazingira yako. YouTube haijui hali ya hewa kwenye mazingira yako. YouTube haijui swali ambalo unataka upate majibu leo leo, na kuna umuhimu sana kupata majibu leo. Haijui. Kwa lazima uwe na mwongozo ambao unakusaidia unapoenda kwenye vitu vingine vya ziada, basi wewe tayari unakuwa uko fit. Sasa nimekuambia mambo matano ambayo tumejiaminisha kama ni ya kweli, lakini kuna uongo ndani yake. Yafanyie kazi na itakusaidia. Wacha tuone tofauti tatu kati ya mfugaji mbabaishaji na mfugaji serious. Tuone tofauti tatu kati ya mfugaji mbabaishaji na mfugaji ambaye yuko makini. Tuanze na mbabaishaji. Mbabaishaji anafuga kwa matumaini. Mbabaishaji anafuga kwa matumaini. Cha pili, anaomba asipate magonjwa. Sasa sio anaomba nini? Lakini anaomba asipate magonjwa. Namba tatu, anauliza maswali baada ya hasara kutokea. Huyu ni mbabaishaji. Ukiona wewe upo kwenye hiyo group, ondoka mara moja, utapata hasara za kutosha. Naomba nirudie, mbabaishaji anafuga kwa matumaini. Namba mbili, anaomba asipate magonjwa. Namba tatu, anauliza maswali baada ya hasara kutokea. Mfugaji ambaye yuko serious, na ndio wewe nataka uwe. Namba moja, anajua magonjwa kabla hajatokea. Anajua magonjwa kabla hajatokea. Kwani banda kama linaingiza upepo, hujui ugonjwa gani kuku wako atapata? Atapata mafua. Kuku wako wanachanganya kinyesi na chakula, haujui ugonjwa gani utatokea. Unajua kuku wako wanalishwa bila vipimo, wanajaziwa tu machakula, haujui kitu gani kitatokea. Watajaza mafuta. Sasa mfugaji makini anajua ugonjwa kabla hujatokea. Namba mbili, ana ratiba kabla ya tatizo. Maana ile ratiba inarekebisha tatizo kabla hajatokea. Huyu ni mfugaji ambaye yuko serious. Kitu kingine, anafanya maamuzi kabla ya maumivu. Anafanya maamuzi kabla ya maumivu. Wakati yeye anajiuliza maswali baada ya hasara, mwenzake anafanya maamuzi kabla ya kupata hasara. Kwa sababu hasara mwisho wa siku itakuletea maumivu. Sasa jambo la msingi ni moja, biashara ya mradi wa kuku haiendeshwi kwa hisia. Haiendeshwi kwa kubahatisha. Inaendeshwa kwa mtu kuwa na mfumo wa maamuzi sahihi. Sasa mfumo wa maamuzi sahihi maana una mwongozo unaokusaidia kila kitu unachokifanya unakifanya katika standard. Kuna data ambazo zinaonyesha kwamba tunasema chanzo halisi cha hasara. Kuna data ambazo zinaonyesha kwamba kuna maeneo matatu ambayo ndio yanapelekea hasara kubwa katika mradi. Na uzuri hizi data zimewekwa pia kwa percentage. Kwa angalia uzito wa kila data, lakini pia ichukue serious. Eneo la kwanza ambalo linaleta hasara kubwa ni lishe mbaya. Eneo la kwanza ambalo linaleta hasara kubwa ni lishe mbaya. Sasa lishe mbaya inasababisha mambo mawili. Jambo la kwanza, inasababisha ukuaji duni. Kumbuka Kama kuku wako watakuwa duni, watakuwa katika viwango ambavyo sio sahihi, maanake hawatazalisha. Kama hawatazalisha na umewalisha, maanake hawatatupatia matokeo. Ndio maana inabeba asilimia kubwa. Kwenye ulishaji duni unatupatia vitu viwili. Cha kwanza unatupatia ukuaji duni, cha pili vifo. Sasa kwenye data zao, kwenye research ambazo zimefanyika, inaonyesha kwamba lishe mbaya inachangia 70% ya hasara katika mradi. Kwa anza kuangalia kwenye hilo eneo. Nafikiri tulichambua zaidi kwenye somo lililopita, tukasema kwamba lishe na chakula ni moja kati ya sababu pia ambayo inapelekea watu wengi kukata tamaa na watu wengi kupata hasara kwenye mradi, wengi kuogopa kwenye mradi. Tulijadili sana kwenye somo lililopita. Lakini data ya pili inasema kuchelewesha kuchukua hatua. Kuchelewesha kuchukua hatua hii inachangia vifo kwa 20%. Kuchelewesha kuchukua hatua maana yake nini? Umeenda kwenye banda ukaona kuna kuku anachechemea, ukapuuza. Kuna kuku anasinzia, ukapuuza. Kuna kuku anaumwa kabisa, umegundua, lakini anatakiwa atengwe, hujamtenga. Unakuja kushtuka jioni, 50% ya kuku wote kwenye banda wanasinzia. Ulichelewa kuchukua hatua wakati yule kuku umeona mbona haiko sawa. Na iko hivi, ukishahisi kama kuku ana changamoto, uhitaji kwanza kunegotiate kwamba hivi atakuwa anaumwa nini. Hatua ya kwanza ni kumtoa na kumweka sehemu nyingine. Ukimweka sehemu nyingine, sasa pale ndio tuanze kufikiri sasa na kutafakari, kujiuliza maswali na kuwauliza watu wengine kwamba shida itakuwa iko wapi. Kuku hatakiwi kutafutiwa majibu wakati akiwa bado kwenye banda lake, yuko kwenye banda ambalo yuko na wenzake, haitakiwi. Sasa kitaalamu kwenye research wanasema kuchelewa kuchukua hatua inachangia vifo kwa 20%. Halafu kingine ambacho kinaleta hasara wanasema masoko duni, yenyewe inachangia kwa 10%. Masoko duni maanake nini? Maanake ni kwamba ni ile unaingia kwenye mradi bila kuwa na mwelekeo wa kujua soko lako litakuwaje. Sasa kama katika hayo mambo matatu ambayo nimekutajia, wewe hata moja, yaani haujui kuku wako wanakula nini, wanalishwa kwa utaratibu gani, ina maana wewe unababaisha mradi. Maana yake ni kwamba haujui kuku wanakula nini, wanakula kwa utaratibu gani. Kumbuka 70% ambayo inapelekea vifo na ukuaji duni, ambayo ndio inapelekea hasara kubwa kwenye mradi wako, ni lishe na chakula. Ina maana kama hujui kuku wako wanakula nini, wanakula kwa utaratibu gani, maana yake una changamoto kubwa ya kupambana na mradi wako. Usipopambana mambo yatakuwa magumu. Naomba nimalizie. Haya ni maswali unatakiwa kujiuliza. Kama una jambo lolote unataka kuuliza, uliza kwenye comment, au kuna sehemu hujaelewa, kuna jambo lolote unataka kushare, share kwenye comment, na maana mimi nimalizie somo langu. Kuna maswali ya kujipima, jiulize. Yako maswali matano. Yaandike haya maswali, jiulize, alafu jipime. Jambo la kwanza kabisa jiulize. Ukiona dalili leo, unafanya nini ndani ya masaa 24? Ukiona dalili yote kwenye mradi wako, dalili yoyote kwenye mradi wako, amona na hii dalili kama haiko sawa hii. Haijakolea kama ni tatizo, lakini ona kama hii dalili kuna kitu hakiko sawa. Ukiona dalili kwenye mradi wako ndani ya masaa 24 unafanya nini? Jiulize hilo swali. Swali la pili, unajua ratiba za chanjo ndani ya wiki 6 zijazo? Unajua ratiba za chanjo ndani ya wiki 6 zijazo? Yaani tukianzia wiki ya leo, ijayo, ijayo, ijayo mpaka zifike 6. Unajua ratiba zote? Jiulize hilo swali. Swali la pili. Swali la tatu, unajua pointi ya kuuzia kuku zako na bidhaa zako kabla hujapata hasara? Unajua sehemu za kuuzia bidhaa zako kabla hujapata hasara? Unajua nani wa kumuuzia bidhaa yako kabla hujapata hasara? Jiulize hilo swali. Hilo ni swali langu la tatu. Asante kwa manne, tusema tano. Swali la nne, unajua nani wa kukusaidia ukichanganyikiwa?
Unajua nani wa kukusaidia ukichanganyikiwa? Yaani unaona, mbona vitu haviendi? Mbona kama mradi hauendi? Yaani tu umeamka huelewi chochote. Unajua nani wa kukusaidia? Haya ni maswali manne ya msingi ya kujiuliza. Kama hujajibu maswali yote, tatizo sio kuku, ni mfumo wako unaoendesha huo mradi. Kama hujajibu haya maswali yote, hapa ni moja, mawili hujajibu, tatizo sio kuku, tatizo ni mfumo wa kuendesha huo mradi wako. Hilo ndio tatizo. Sasa kila hasara kwenye kuku ni ada ya kukosa mfumo. Kila hasara ambayo unaipata kwenye mradi wa kuku leo ni ada ya kukosa mfumo. Unajua kwenye maisha nilikuja kujifunza kitu kimoja. Wewe unataka au hutaki, utalipa ada tu. Unaweza ukalipa ada kabla ya kuanza mradi, na unaweza ukalipa ada wakati upo kwenye mradi. Lakini tofauti ni huu. Ada ya kulipa kabla hujaanza mradi inadhibitika. Angalau pia unaweza ukanegotiate au ukalipa kidogo kidogo kulingana na makubaliano hiyo ada unayotaka kulipa. Kutegemea na hicho kitu. Leo nikimpata mtaalamu au mtu fulani ambaye anaweza kunisaidia jambo fulani, tunaweza tukaongea, tukanegotiate, lakini pia tukapeana utaratibu wa jinsi ya kuilipia, au sio? Hiyo ni ada kabla hujaingia kwenye mradi. My friend, ada ukishaingia kwenye mradi haina taarifa, haina negotiation, haina cha kusema nitalipa kidogo kidogo. Haina hayo mambo yote, haina. Lakini utalipa tu ada, utake usitake. Ngoja niwape siri moja ambayo mimi ilinifanya nikanyoka. Wakati nimeanzisha movement ya Kuku Uchumi, sikuwa nafanya online. Miaka 7 nimefanya Arusha movement hii mtaani mtaani na vitu kama hivyo. Ilipokuja kuingia corona, sasa kabla ya corona kuna rafiki yangu mmoja tumesoma naye DIT, ila yeye nilimwacha madarasa ya nyuma. Ila sasa wakati tumeingia mtaani, mimi nimeendelea na harakati yangu na yeye akaamua kubobea, kuwekeza nguvu kubwa kwenye mambo ya mtandaoni, haya mambo ya digital market na vitu kama hivyo. Sasa wakati ule unajua haya mambo yana phase. Yaani kuna wakati unamwona mtu anafanya jambo fulani, unajua ni la muhimu, unajua ni la maana, lakini unapuuza. Bwana bwana bwana, kumbe kile kipindi huwa kunakuwa kuna sababu yake juu yako. Haya, akaendelea akaendelea. So unajua ni umesoma naye, kuna mahusiano fulani hivi na nini, lakini unajua kitu gani, kitu unachokifanya ni cha kwako, ni cha muhimu kabisa, lakini unapuuza. Ilikuwa 2019 hivi, imekuja corona ikaingia, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Nikaanza kuwaza kwamba lazima sasa nianze kufikiri pia kutumia mtandao kama medium ya kufikisha mambo yangu nayoyafanya. Ndio nikamkumbuka yule jamaa kwamba aisee jamaa atanisaidia. Ay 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 ay. Kipindi kile tulikuwa tunaweza kuaccess naye labda wakati mwingine hata free au zingatii au fuatilii. Baadaye tukasikia jamaa ametengeneza sijui program, alikuwa anauza kama 150,000. Tukapuuza chabule, tukapuuza 150,000. Kuja kushtuka jamaa hata kukamatika akamatiki. Hata kutafuta atafuti. Kuja sasa kutafuta digital experts, wale watu ambao ndio wataalamu wenyewe ambao wanaweza kanisaidia kuhusiana na mambo ya mtandao. Hiyo gharama yake kwani inashikika? Haikuwa hela nyingi, lakini bado ilikuwa kubwa zaidi ya ile ambayo nilikuwa nimeipata. Nikasema hamna. Kwani shilingi ngapi? Si nitaenda Google, si nitaenda YouTube, nitaangalia video. Alafu nikawa najipa ile matumaini kwamba yani mimi nimeenda shule, vitu ambavyo vipo kwenye mtandao nikajifunza nimlipe mtu pesa. Hamna hiyo mambo.
Soma vitabu, ingia Google kuhusu mambo ya mtandao. Ayayayayay, nilipata hasara miaka 3. Hiyo hasara takatifu. Kuja kupiga hesabu ya hiyo hasara na zile gharama ambazo nitakiwa niwalipe wale expert ilikuwa zaidi ya mara 20. Yaani nikawa mpole, nikaamua kurudi mwenyewe. Nikapata mafunzo, nikapata mentorship. Leo huwezi kuniambia kitu mambo ya digital. Yaani huwezi kuniambia kitu. Na experience ya kutosha, ninajua nachofanya na imesaidia kama kuwafikia watu. Okay, nilikuwa nafanya research nafikiri kama sio miaka miwili iliyopita. Kasi ya Kukuchumi, yani ya project yetu ya miaka 7 ilikuwa imezidiwa mara 10 na mfumo ambao tumetumia mtandaoni ndani ya miaka 2. Lakini sasa gharama ambayo nililipa kwa kububusa bubusa mwenyewe ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Naheshimu sana kitu kinaitwa mentorship. Naheshimu, yani naheshimu kuliko unavyoweza kufikiri. Nafikiri nilishawaambia kwamba ni moja kati ya mambo matatu ambayo yalibadilisha maisha yangu. Okay. Swala ni moja tu kwamba kumbuka sehemu hii tunajifunza kuhusiana na jinsi uongo unavyoangamiza wafugaji. Lazima uelewe kwamba somo hili ambalo tunajifunza leo, tunajifunza kwamba jinsi uongo unavyoangamiza wafugaji. Manake nini? Uongo hauui kuku mara moja. Unaanza kwa kukupa matumaini. Unaanza kwa kukupa matumaini ya uongo. Halafu unakuja kuiba faida yote kimya kimya. Kama rudia statement itakusaidia. Uongo hauui kuku kwa haraka. Unaanza unakupa matumaini ya uongo, alafu unakuja kuiba faida yote kimya kimya. Ukiona mfugaji analalamika kuku alikufa ghafla, nilifanya kila kitu, muongo. Ukweli ni kwamba kuku hakufa ghafla, hakufanya kila kitu, alifanya kila kitu isipokuwa hakuwa na mfumo, hakuwa na mkakati ambao ungeweza kumuongoza katika kufanya hicho kila kitu anachosema alifanya. Jambo la muhimu, hasara kwenye kuku sio mkosi, sio laana, sio bahati mbaya, ni gharama ya kukosa mfumo. Na mfumo haupatikani kwa kusikiliza kila mtu. Mfumo haupatikani kwa kuangalia video nyingi. Mfumo unapatikana kwa mambo matatu. Namba moja, kujiunga na mfumo thabiti, kuwa na msaada wa karibu, na namba tatu, kufanya maamuzi mapema. Naamini somo langu la leo limeeleweka, limekusaidia. Tulikuwa tunaangalia somo linalosema jinsi uongo unavyoangamiza wafugaji. Yafanyie kazi haya niliyokufundisha, yatafakari, uangalie sehemu gani ulizokuwa unajidanganya, sehemu gani uchukue hatua ili uweze kufanya vizuri. Naomba niangalie kama kuna message yoyote ambayo imeingia kwenye comment. Baada ya hapo mimi niweze kuwaacha. Okay, naona sioni comment. Okay, nafikiri ni huyu hapa anaitwa Benson anasema mzee huna Christmas. Okay, Mr. Benson, Christmas haizuii kuweza kuendelea na mambo mengine, lakini Christmas ninayo, mimi ni Mkristo na ninaamini katika siku ya leo, ila sio siku ya kusema kwamba huwezi kufanya vitu vingine. Hiki ambacho tunafanya ni sehemu ya Christmas pia. Ni sehemu ya kuwasaidia watu wasiangamizwe. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, na pilau tutakula, kuku tutakula, lakini kula kuku, pilau sio sababu ya kuzuia mambo mengine kuweza kuendelea. Kwa hiyo na hii ndio na kuonesha kwamba hakuna excuse ya mafanikio. Hakuna visingizio vya kusema sina muda, siwezi, Sijui kilikwenda. Kosa ambalo watu wengi ambao nimeona, na sio watu wengi ni maskini na inajulikana, ni kwamba kufanya vitu kwa hisia. Fanya vitu kwa ufahamu, usifanye vitu kwa hisia. Maisha hayamuonee huruma mtu. Maisha yana respond. Maisha yana respond action takers. Maisha yana respond kwa watu wanaojionea huruma. No. Wajibika kwa kila kitu. Tuko responsible kwenye kila kitu ambacho tunataka kwenye maisha yetu. Hakuna kitu kingine. Naomba nisome hizo comment mbili zimepita hapo. Tatu. Mtu anasema tuko pamoja, sawa. Kevin anasema hadi sasa elimu yako imenibadilisha kifikra sana, kumbe bado nahitaji muda wa kujiandaa, maana nimeingia kichwa kichwa, ingekula kwangu. Kabla haijakula kwako vizuri vizuri, tuna program ya kukusaidia. Tuandikie tu hapa neno program, kwenda kwenye WhatsApp 825 808. Tuandikie sasa hivi hapa neno program 0761 825 808. Tuna program ambayo inaweza kukusaidia. Hichi ambacho nakufundisha kinakuandaa tu kisaikolojia, lakini kama uko serious unataka kufanya mradi unaojielewa, lazima upate, uhitaji mambo mengi sana. Unahitaji tu mwongozo ambao unakuambia fanya hiki, fanya hiki, hiki usifanye, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hiki kinafanyika hivi. Baada hapo utafanya vizuri. Kwa mwongozo utakusaidia sana. Haya, Mr. Lusekelo anasema tuko pamoja, hakika mkuu, asante kwa lecture hii njema. Oh, asante sana kwa kuappreciate. Okay jamani, mimi niwatakia wakati mzuri, nafikiri tukutane katika somo lijalo. Jambo la msingi ni moja tu. Kama haya masomo yaliyopita umeyakosa, nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, utajifunza masomo haya ambayo tumeyaweka. Lakini nikukumbushe kwa na hili ni somo la sehemu ya kwanza katika sehemu ya sita ambayo itakuwa ina masomo matatu. Kwa jambo la msingi, tukutane tena katika kipindi kijacho. Jipe muda, usijipe excuse kwenye mambo ya msingi. Wewe ni mtu mzima, watoto wako ada hazitalipwa kwa hisia, kodi ya nyumba haitalipwa kwa hisia, italipwa kwa pesa. Ada haitalipwa kwa hisia. Maisha ambayo unataka yaweze kutokea hayatalipwa kwa hisia, yatalipwa kwa pesa. Sasa kila wakati ambako unaona unataka kujionea huruma kuhusu safari ya mafanikio, jikumbushe tu kwamba maisha yangu hayatalipwa kwa visingizio vyangu, yatalipwa kwa kuwajibika kwangu. Kisha baadaye kuchukua hatua. Mwaka mpya, sherehe ya mtu mzima ya mwaka mpya, sherehe ya mtu mzima ya majira mapya ni kuingia na fikra mpya, kuingia na mkakati mpya, sio kuingia kwa vibe. Wanaoingia kwa vibe ni watoto wadogo, wanataka nguo mpya, wanataka chakula tofauti kidogo. Mtu mzima huhitaji haya maswala. Mtu mzima anahitaji kuingia na mindset mpya, kwamba nisiingie kwa akili ya kizamani iliyonipelekea maisha yangu yakawa magumu, niingie kwa akili ambayo na mikakati ambayo itanipelekea mwaka uwe wa tofauti, mwezi uwe wa tofauti. Huo ndio ujumbe wangu kwa wakati huu, na Mungu akubariki sana tunapokwenda kuendelea na harakati. Changamkia ofa ambayo tumekupatia, andika neno program kwenye nambari ya WhatsApp ambayo nimekutajia 0761 825 808. Otherwise tukutane wakati mwingine. All the best.